Bwana, ni aje, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV? It's another beautiful time tena tunakutana hapa hapa, the place to be all the time. Hii ni Bona Story, nikwambie tu. Katika Bona Story leo nina story mbili, na story ya kwanza kabisa inamuhusu Director Kenny kutokea Zoom Extra pale WCB, lakini story ya pili inamuhusu Idris Sultan. Tunaweza tukacheki the funny clip of the day and then we coming to start the stories. Au sio? Bwana, kama nilivyokuambia kwamba story ya kwanza inamhusu mtu mzima Director Kenny. Ili ni zao jipya kabisa kutokea katika record label ya WCB, inamaanisha pale Wasafi Classic Baby. Sasa kuachana na issue ambazo tunavyomjua kama ni director na ni vitu kama hivyo, ameshafanya video kibao sana ambazo zimeshaenda trending na ni kubwa sana, lakini ukubwa wake wote huu ulionekana baada ya kufanya kazi na Diamond na kusainiwa pale kama director official kabisa. Nikukumbushe tu kwamba director huyu hajafanya tu video za Diamond, ameshafanya pia video za Mbosso, za Harmonize, hata kipindi hiko kabla kabisa ya kuondoka WCB, Rayvanny, wakina Mbosso Khan, au sio, mpaka mtoto Zuchu ambaye ni mpya kabisa katika game ya Bongo Flava. Yeah, Director Kenny ameshaweza kufanya naye kazi. Sasa nikukumbushe tu kwamba siku ya juzi hapa kuna Africa Benefits Concert ambayo ilifanyika, ilikuwa inarushwa live kupitia MTV channel YouTube na vitu kama hivyo. Sasa katika performance ambazo zilikuwa zinaonekana kutokea wasanii wa Up Africa, performance ambayo ilikuwa iko hot sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, ni sio muongo, ni ya Diamondplatnumz, na performance ambayo nyingine, ingawa kwa maneno ya mashabiki na comments za watu pia kutoka kwa mwanadada Nandy, lakini watu wakasema kwamba haikuwa beta sana, lakini finally kupitia performance ya mtu mzima Diamond imeenda trending sana kupitia YouTube channel mpaka sasa hivi inaweza kama kwenye namba 2 hivi, namba 3 haikosekani humo. Kuhusiana na hiyo performance imekuwa kali sana, lakini kitu ambacho kimefichika na uwezo ambao ametuonesha Director Kenny, ile performance ambayo ni video imeshutiwa na simu, ambapo mategemeo yetu tulikuwa tunaiona ile video au baada ya kuiona ile performance ya Diamond, watu walikuwa wanaiona ile video wakajua kwamba mshikaji hapa itakuwa Director Kenny ameumiza kabisa kwa kamera moja hivi kali sana, Malumix, Masoni huko. Lakini nikwambie tu kwamba alishutia simu aina ya iPhone na ni kitu kizuri na ni ubunifu mkubwa sana. Na nikwambie tu kwamba hiyo video imeenda trending na inaingiza viewers wengi. Sasa katika jambo la kuingiza viewers, unakumbuka kwamba kuna pesa inaingia. Sasa nikukurudishe nyuma katika budget ambayo wameifanya, wametumia simu tu, hawajatumia kamera. Kwa hiyo wametumia budget ndogo, lakini wame make money. Lakini nikukumbushe pia video ya Kakatuchati ambayo kutoka kwenye kundi zima la Rostam, Roma pamoja na Stamina ilishutiwa pia na simu. Sasa najiuliza hapa na director Nicholas. Sasa najiuliza hapa pia kwamba kuna ushindani ambao wanatuonesha sasa hivi madirector au ni ubunifu tu. Sasa issue ambayo imeonekana hapa ni kama Director Kenny ameamua kumjibu Nicholas, amewajibu Rostam kupitia ile video yao kwamba kawaonesha kwamba man nigga, hamwezi mkafanya ati nyinyi, hamwezi mkafanya tu nyinyi, hata si wenyewe tunayo hiyo ability. Lakini ametisha kinoma noma. Shout out nyingi sana kwake Director Kenny, na imani wasanii wengi sana wamemuona na wanamwangalia kwa jicho jingine zaidi, au sio? Kikubwa zaidi tuzidi kusupport kazi zake. Story ya pili kama nilivyokuambia kwamba inamhusu Idris Sultan, ni comedian kutokea hapa nyumbani Tanzania, na takriban siku 8 tangia ameshikiliwa na polisi kuhusiana na makosa ambayo yalikuwa imesemekana kwamba au ilisikika kwamba anashikiliwa na polisi kuhusiana na makosa ya mitandao, au sio? Baada ya takriban siku 8 makosa ya kimtandao ambayo alikuwa yanamkabili mtu mzima Idris Sultan, amefikishwa mahakama ya mkazi Kisutu baada ya kushikiliwa na polisi kwa siku takriban 8. Taarifa za awali Zilisema anatuhumiwa kwa makosa ya kimitandao na kujaribu kuharibu ushahidi. So alipopandishwa kizimbani siku ya leo, katika mahakama ya mkazi Kisutu, ameshtakiwa kwa kumiliki laini ya simu ambayo haikuwa imesajiliwa kwa jina lake. Lakini pia kitu kizuri ambacho hata watu wengi pia wamefurahi na watoka karibu mashabiki, leo Idris amepata dhamana katika mahakama ya mkazi Kisutu baada ya kutimiza masharti. Masharti hayo ambayo ni wadhamini wawili pamoja na bondi ya shilingi milioni 15. Kesi itatajwa tena June tarehe 9, 2020. Sasa katika watu ambao walikuwa wameenda kumsupport leo wakati Idris anapanda pale kizimbani ni msanii Lady Jaydee pamoja na Lulu Diva, na tunakumbuka kwamba pia Lulu Diva ni dada yake huyu. Lakini kabla ya muda wa Idris kupanda kizimbani, mwanadada Wolper aliposti kupitia page yake baada ya nahisi alikuwa amepata hizo taarifa kwamba Idris muda huu anaenda kupanda kizimbani. Kuna picha ambayo aliposti ya Idris, lakini kuna ujumbe ambao aliushusha pale chini ulionekana kama Wolper kumuonea huruma sana Idris Sultan kutokana na matatizo ambayo anayo sasa hivi. Pole my dear, Mungu akupe nguvu huko ulipo. Sio kuzuri. Walai nilijua mitandao tu, kumbe ni kweli upo. Dah, pole. Mengine ya kukusii nitakusii kwa uwezo wa akili yangu pindi ukitoka. Tunaomba serikali yetu tukufu ikusamee na ukiri uturudia tena. Binafsi na kuombea msamaha mahakama, kuna mtu ulishamkosea msamehe, kwani hii ni dunia tu. Kusamehe pia ni ibada. Sasa alimandika hivyo mwanadada Wolper kuonesha kwamba anamuonea sana huruma Idris kutokana na matatizo ambayo anayo sasa hivi. Lakini kitu kizuri siku ya leo baada ya kupandishwa kizimbani amepata dhamana na sasa hivi yuko nje kwa, lakini dhamana hiyo ameipata kutokana na masharti mawili ambayo ameweza kuyatimiza, kuwa na wadhamini wawili pamoja na bondi ya shilingi milioni 15. Sasa jamani, hata kwa ndugu zangu ambao mnaniangalia sasa hivi, tuwe makini sana kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa Idris unaweza ukaona hapo, ujapokuwa unaweza ukachukulia kitu cha kawaida, lakini sio cha kawaida. Tukija kwenye sheria zaidi, hichi kitu kinakuwa kina sheria zake. Kwa hiyo tuwe makini sana hata kwenye matumizi ya mitandao jamani, au sio? Bwana, katika The Knowledge leo nataka nikupe hatua 5 za kujiamini. Sijui unanielewa vizuri eh? Bwana, hivi vitu vitano kuvishikilia lazima uwe unajiamini maisha yako yote. Kitu cha kwanza, ukumbuke kwamba uliumbwa kwa sababu. So ukijichukulia poa hautoijua hiyo sababu hata siku moja. Kitu cha pili, hakuna mwanadamu wa aina kama ya kwako, yani cha kujitambua au cha kujielewa, yani wewe upo kama wewe na hakuna mwingine zaidi ya wewe. Sijui unanielewa vizuri? Kitu cha tatu ni kuambie tu kwamba kumbuka kuna mtu yupo anakusubiri wewe uamke na uamue na yeye apate fursa kupitia wewe. So usichukulie easy, kumbuka kwamba muda pia unaenda mzee. Kitu cha nne nikukumbushe tu, kumbuka kwamba wewe ni hofu ya wengi sana na hawatamani hata ujijue kwa sababu wanajua changamoto ambayo utaenda kuwapa. Na kitu cha tano, uamuzi ni wako, uwafurahishe au uwaoneshe maajabu yako. Bwana, mimi naitwa Twitch Jeff Jerry. Mimi nadhani kwa siku ya leo tutakuwa tumemalizana hivi. Nadhani kesho tutakutana kwa mazuri zaidi. Hii ni Bona Story. Yeah, we out.